Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uhali gani mtazamaji wa Kishki TV, nikukaribishe katika kipindi cha Mobile Sheikh, Sheikh ambaye anatembea ni katika namna ya kufikisha ujumbe popote pale ambapo ulipo, na hii leo tupo katika maeneo ya Temeke Mwembe Yanga katika kijiwe maarufu kabisa cha kucheza drafti, na kipindi hiki kumbuka ya kwamba kinakujia mara moja tu katika kila mwezi, na mwezi huu tunaye Sheikh Shafi Shomari tukiwa naye hapa, ni miongoni mwa wahadhiri maarufu kabisa katika nchi yetu ya Tanzania na hata nje ya mipaka ya Tanzania. Kwa niaba ya mwenzangu Yasin Buko, mimi naitwa Khalid Omar. Moja kwa moja bila kupoteza wakati, twende kwa kwanza kwa mwenyeji ambaye pia ni mwenyekiti wetu hapa, kisha atakwenda kumpelekea nafasi Sheikh, naye Sheikh atatuambia kile ambacho ametuletea katika siku ya hii leo.
Asante sana. Kwa majina naitwa Parali Arwera Kiwango. Kwa majina naitwa Parali Arwera Kiwango. Mimi ndo mwenyeji hapa Mwembe Yanga kwa kipindi zaidi ya miaka 20. Na huwa hichi kijiwe huwa tunacheza drafti na ni maarufu sana. Kwa hiyo hata mtu yoyote anayekuja kucheza draft wanatoka maeneo mbali, mabingwa wote wanakuja, tunakutana hapa kwa lengo la kucheza draft. Kwa hiyo nashukuru sana kuja kututembelea ili mradi kwa sababu nimesikia ni watu wa dini, nahisi utakuwa unatupa mambo pamoja na kiongozi wetu uliokuja naye. Nimekuwa nikimsikia kwenye vyombo vya habari, lakini ile kukutana physical kama leo sijawahi. Ndio maana nimeacha mambo yangu yote, nimeacha draft, nimesema nije nimsikilize shehe wangu hapa, inawezekana nikapata dahawa. Kwa hiyo nisichukue muda mrefu sana. Nataka nimwache mgeni rasmi ndio achukue huu muda ili watu tuweze kupata faida. Karibu sana shehe.
Pia naye hapa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwanza tunashukuru na kukusanyika pamoja hapa, hali ya kuwa tunapata gahawa, tunapata vitu vitamu, lakini na ujumbe wa Mungu unafika. Wakati tukiwa katika maeneo kama haya katika shughuli zetu, kikubwa kabisa lazima tumkumbuke Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vinginevyo kama tutakuwa tunatafuta tu maisha ya duniani we, lakini kumkumbuka Mwenyezi Mungu tunashindwa, basi itafika mahala wakati wa kuondoka kwetu katika dunia tutapata shida sana. Kwa hiyo na wanadamu wamekuwa katika mambo mengi sana. Unajua dunia ina mishughuliko mingi sana, kiasi ambacho bila kupatikana watu kukumbushana, basi jamii inaweza ikafeli. Na wale ambao wamebeba majukumu ya kuwakumbusha watu, ikiwa wataacha namna ya majukumu yao yalivyo, basi wao watakuwa na lawama kubwa sana mbele ya Mungu. Kwanza lazima tufahamu sisi ni binadamu, wote hapa ni binadamu, na mwanadamu ameanzishwa na yupo ambaye aliyemwanzisha. Hakuna mwanadamu aliyejianzisha mwenyewe, sote tumeanzishwa. Kwa mfano, unapomwona mtu anachanga pesa zake alafu anajenga nyumba, unajua kuna watu wanapokea mshahara wa 300,000 kwa mwezi, lakini anapanga malengo ndani ya 300,000 katika mshahara wake, atajinyima chakula, lakini kila mwezi atataka eke 100,000. Kwa hiyo atumie 200,000, 100,000 aiweke kama akiba. Lakini akiulizwa kwa nini wewe unajinyima kula, kwa nini unapata shida, anakwambia mimi bwana nataka ninunue kiwanja ndani ya mwaka mmoja. Kwa hiyo 100,000 kwa mwezi akiweka kwa miezi 12 atakuwa na 1,200,000. 1,200,000 akienda Kisamvule atapata kiwanja 60 kwa 40. Kwa hiyo ndani ya mwaka mmoja katika malengo yake amejiwekea kutafuta nini? Kiwanja. Na mtu mwingine anajichanga leo anatafuta gari kwa mshahara wake mdogo tu. Ukimuuliza kwa nini wewe unajichanga pesa, anakwambia mimi nataka gari bali nisaidie katika mambo yangu. Sasa ikiwa sisi wanadamu tuna uwezo wa kujiwekeza tukanunua viwanja tukajenga nyumba na magari, Vipi Mungu aliyetuumba sisi katuumbia kwa malengo gani? Kwa hiyo lazima sasa Mungu ana malengo na sisi. Kwa hiyo malengo yake nini sasa? Malengo yake sisi ni kukaa katika ibadati, kukaa katika vitu ambavyo Mungu anavitaka, kuishi katika maisha ambayo Mungu anayataka. Na ndugu zangu au marafiki zangu, nikwambieni process ya kuumbwa kwetu ilikuwa shida. Yaani process ya kuumbwa kwetu ilikuwa shida, sikudanganye mtu. Yaani Mungu wakati anataka kutuumba sisi, mjadala ulikuwa mkubwa huko kwake. Kwa sababu kwanza majini walikaa katika hii dunia kwa lengo la kufanya ibada, walikaa sana kwenye hii dunia. Lakini ikafika mahala wakafanya maasi, Mungu akaja kuwaangamiza, wakabaki baadhi yao. Wakawa wanaishi kule wanafanya ibada nzuri sana. Siku moja Mungu ana process ya kunileta mimi na nyinyi hapa sote, anataka tuje katika dunia. Aliwaambia malaika, mi duniani naeka mtu kule. Wale malaika waliposikia Mungu analeta mtu tu, wanasema ulianza mjadala pale pale. Wakakaa pembeni, Mungu unataka kuleta jitu ambalo litakuwa fisadi huko, litamwaga damu hilo la nini, usiliumbe. Mungu akamwambia mimi najua zaidi kuliko nyinyi mnavyojua, nyinyi hamjui kitu. Wakatumwa baadhi ya malaika kuja kuchukua mchanga, Jibril anakuja kuchukua mchanga, ardhi inagoma kutoa mchanga wake. Inaulizwa kwa nini utaki? Nasema huyo atakayeumbwa huyo atapewa maamrisho na makatazo, na makatazo atafanya, maamrisho ataacha. Hakuna adhabu Mungu aliyomwandalia isipokuwa ni moto wa Jahannam, na mimi udongo wangu hauwezi kuvumilia nini? Moto. Sitaki, unagoma. Anapanda juu, Mungu, ile ardhi imegoma, imenigomea kabisa. Anaambiwa Mikailu, nenda wewe. Anashuka naye anagomewa mpaka Malakul Mauti anakuja anachukua udongo wa aina saba. Mungu anaenda anaufinyanga ule udongo, anaufinyanga, anamtengeneza Adam. Baada ya kutengeneza Adam, anamfundisha majina baadhi ya vitu, anawaambia malaika niambieni, malaika wanashindwa, Adamu anataja. Siku zote bwana mshindi anapewa zawadi. Mungu akawaambia malaika msujudieni Adam, ndio zawadi yake. Malaika wakasujudu, Ibilisi akagoma. Adamu akapelekwa katika pepo, akaumbiwa Hawa mkewe. Mungu akamwambia kuleni vitu vyote, lakini mti ule pale ule marufuku kugusa matunda yake. Ibilisi akaanza chokochoko kule kule kuwashawishi. Si alisema atakula sahani moja na sisi? Na ndio maana kuna baadhi ya mambo Ibilisi anakufanyia, shetani anakupoteza, unajiona kama uko sawa lakini unapotea. Kuna bwana mmoja yeye alienda Maka kama mfungo huu tatu. Kufika Maka kule kuna kijipande kile mnalala afu mnaenda kumpiga mawe shetani. Yeye akamwambia bwana, leo tunaenda kumpiga mawe shetani, amka twende. Akasema mimi siendi. Shetani mimi kanifanya nini nikamtie mawe? Kumbe nyinyi mnamchokoza wenyewe. Mimi hiyo bashara sifanyi. Bwana, watu wameenda wamegonga mawe wamerudi, yule bwana kalala. Mshampiga subirini sasa. Jana anawaambia mmemchokoza, subirini. Shetani naye alipokuwa bwege usiku akamjia katika ndoto yule bwana. We mshikaji wangu sana. Mimi napigwa wewe unanitetea? Mimi nimefanya nini? We mshikaji wangu. Sasa unataka zawadi gani wewe? Anaulizwa katika usingizi amelala. Jamaa akasema mimi nataka kwenda Marekani. Akamwambia ushafika, panda mgongoni. Kwa usingizini. Ibilisi akampeleka akampeleka kama masaa matano, jamaa kalewa na usingizi. Kwa mbele anakuta mji mmoja safi sana. Anaambia ile ndo Marekani ile. Jamaa anamwambia tushuke basi tukatali tali. Akamwambia hatuna passport wala visa. Tutakamatwa, hatuwezi kushuka. Hii ndo Washington, anamuonyesha katika ndoto pale. Sasa jamaa akabanwa na haja kubwa sasa. Akamwambia bwana, mimi hali ishakuwa mbaya, tushuke chini nikajisaidie. Akaambia hapana, tutakamatwa. Sasa nitafanyaje? Ibilisi akamwambia wewe jisaidie huko huko juu tu. Akamwambia sasa kinyesi zikitawashukia watu, akamwambia we, Marekani yote imezekwa bati. Sio kama Tanzania, kinyesi chako kinaachia hapo juu. Yule jamaa kwenye ndoto akayaachia. Huyo achia yupo katika hema, akajisaidia kwenye hema. Ibilisi mwana haramu namna hii. Akachukua mimaji asubuhi, akafagia fagia, akaenda nje sasa, akachukua kiroba akawa anajaza matofali yale kama 10 hivi, akaingia ndani akawa anaamsha wenzie. Abdalla, Leo hatuende kumpiga mawe shetani? Au unauliza wewe mpumbavu, jana ulikataa wewe? Akamwambia kitendo alichonifanyia bwana yule, mimi leo sio mimi naua. Sasa Ibilisi ana mbinu nyingi, akaanza kwa baba yetu Adam kule kule. Akaambia nyinyi sikilizeni, Mungu kawadanganya, mkila ili tunda mtafanana naye. Adam na Hawa wakala lile tunda. Wapo wanaosema tunda lile kwamba mapenzi, sio mapenzi bwana. Ule ni mti ambao ulipigwa mtihani wasi ule wao wakala. Pale pale wakawa wamefanya maasi. Mungu akawafundisha maneno ya kutubia, wakashushwa katika dunia. Nikapatikana mimi na sisi sote tukapatikana katika dunia hii. Lakini upatikanaji wetu baina ya mimi na wewe na Adam na Hawa tofauti. Adam aliumbwa kwa udongo, Hawa akatolewa katika ubavu wa Adam, alitolewa hapa. Lakini mimi na wewe, babangu mimi na babako wewe, mamangu mimi na mamako wewe, wanapokutana katika tendo la starehe la jimai lile, baba akikohoa mkohoa mmoja anatoa mamilioni ya sperm, yanachukuliwa mpaka katika fallopian tube, kisha yanakaa baina ya siku 7 na siku 14, yanasubiri yai linalozalishwa katika station ya kuzalishia yai ya mwanamama inaitwa ovary. Zinaingia mbegu mbili tatu, alkadhalika Mungu anazichukua anapeleka moja kwa moja katika mji wa mimba, shuleni tunaita uterus. Lakini katika Qur'ani faj'alnahu fi qararin makin, katika sehemu iliyotulia. Mabwana pale ujanja wote tuliokuwa nao tunakaa 40 hizi mpaka tunapuliziwa roho 43. 40 ya kwanza unakuwa pande la damu, 40 ya pili unakuwa pande la nyama, 40 ya tatu unatiwa sura, unatiwa mifupa, anatumwa malaika anakupulizia roho. Unaanza kupumua mzee wangu katika tumbo la mama yako. Una siku 120, masaa 2881, dakika 172,800, wastani wa sekunde 10,368,000. Pale ndo unapoanza kupumua. Sasa swali la kujiuliza, kwa nini Mungu anakutengeneza na kukulinda ili uje duniani? Kwani mama wangapi mababa wangapi wanafanya mapenzi wanatumia salama kondo, ili mradi mke wake mtu asishike ujauzito? Lakini mimi na wewe Mungu ukamshika mkono mama yangu na mama yako, baba yangu na babako, hawajatumia mpira wowote ule. Kina mama wangapi wakishaona wamebeba ujauzito, mtu anachukua sindano anajichoma au anakunywa vidonge, mimba inaharibika, inatoka. Lakini mimi na wewe wakati tupo katika matumbo ya mama zetu, Mungu kamshika mkono mama yangu na mama yako, hajachoma sindano wala hakunywa kidonge. Kina mama wangapi wakijifungua watoto, mtu anachukua mtoto anamtumbukiza katika shimo la choo, eh?
Wengi. Kweli.
Au anamchukua mtoto wake anamtia katika mfuko, anakwenda kwenye mtaro hapo anakitupa.
Ni kweli wengi.
Mtoto anakaa dakika 25, 30, 50, 60, anakosa pumzi, anakufa. Mimi na wewe wakati tunazaliwa, Mungu kamshika mkono mamangu na mamako, hajatutumbukiza chooni wala kututia katika mfuko akatutupa jalalani. Anataka nini? Anataka tuje duniani kufanya ibada. Hamna ujabali. Sasa kikubwa wewe unaweza kujiona wewe mjanja bwana, mimi bwana siswali, uniambii kitu, anasa ndio zangu, unifanyi lolote. We Mungu utanifanya nini? Unajua sometimes unaweza ukajiuliza hilo. Unaona unafanya maasi lakini unadunda tu. Eh? Kila kitu unachofanya wewe uko fresh tu.
Wewe unaona sawa
Wewe unaona sawa tu na Mungu anakuacha tu. Kwa nini? Mungu hana shida na wewe sasa. Wakati unapuliziwa roho pale kuna mkataba unaingia na Mungu. Mkataba gani? Wa kuishi katika dunia, umri wako utakaa duniani miaka mingapi? Mkataba uko pale. Kama vile wewe unaingia mkataba na kampuni yako, si na mfanyakazi wako, na wewe una mkataba na Mungu, jina lako lipo kule. Wakati unapulizwa roho, malaika ndo anapokujia pale. Tena alivyokuwa fundi yule malaika anakuita kwa jina, jina ambalo baba na mama hawajafikiria wakuite. Kama Abdalla atakuita Abdalla, Fatuma ataitwa Fatuma. Utaitikia naam au Rabeka. Mungu, malaika atakwambia nimetumwa na Mungu, nataka upelekwe Mwembe Yanga ukafanye ibada kule. Riziki atakupa yeye, afya atakupa yeye, miaka mingapi na kutosha? Unawaza, unafikiria, nipe miaka 60 bwana. We bwana, miaka 60 na kutosha mingi hiyo. Dondoka saini. Pap, unatia dole gumba pale. Abdalla bin Khalfani atakaa duniani miaka 60. Kuna watu mmeandikisha 50 hapa. Kuna wengine tukimaliza kahawa hii kesho watu waamke hapa.
hivyo hivyo.
Tunakwenda makaburini.
Kweli.
Na tukaenda huko hatuulizwi gari, hatuulizwi nyumba, hatuulizwi mashamba, hatuulizwi utajiri, hatuulizwi Scania. Mungu anatuuliza dini yake mmeifanyia nini?
Dini yake mmeifanyia.
Ndiyo tutachokwenda kuulizwa pale kaburini. Na sasa umri huu sasa Mungu anakuambia wewe sasa, wewe unaweza ukanipa shida ukapata hoja wewe. Hajatumba kama mapikipiki tutiwe petroli, hajatumba kama magari sijui tutiwe dizeli wala mabajaji. Wewe ungepata hoja, Mungu we, mimi nilishindwa kwenda kuswali kwa sababu petroli sina. Mungu akakutengenezea damu ndio petroli yako. Hakuna kiwanda duniani cha kutengeneza damu. Damu ni kiwanda special ambacho Mungu kakitengeneza katika mwili wako. Ukitembea damu inachafuka, Mungu anaipeleka mahala inasafika, unaanza kusurvive tena damu ile. Kama Mungu angesema kila ukitembea unatiwa damu, kungekuwa na station za kuuza damu hapa. Alafu Mungu angetuumbia mtungi maeneo yao kaona mfuniko. Unaenda pale ntilia buku 5.
Mtungi kwa damu. Niwekea 10,000.
Anachukua pale unafunga, unaanza kutembea, damu imeisha, unakaa chini.
Sasa
Abdallah bwana kanichukulia kidumu cha lita 6. Anakwenda kumiminia, anakufuata unajipiga ta nyenye nyenye, jini, unawaka, unaanza. Nani angeweza kuishi jamani? Kuna mtu shangeweza kuishi? Lakini Mungu kakupa bure. Macho haya ulipii chochote, unatazama ya halali ya haramu, ulipii chochote. Mungu angesema kuna unit za macho kama vile unit za umeme. Yaani kuna unit za macho kama unit za umeme. Angewekea dude lina namba namba maeneo hapa la kuwekea unit. Unatuma Tigo Pesa kwa malaika Jibril unapata unit 7. Unaenda kulalamika mbele. Jibril noma, ila yote ile kanipa unit 7. Unamwambia mwenzio niekee bwana. Unapigwa 15 30 leli okay, macho yanafumuka. Hela imeisha, macho yanafanyaje? Yanafumuka. Tungeka tunaweka ratiba za kulala na kuamka. Unalala saa 2 usiku unaamka saa 7 ya mchana. Na ukiamka ufinyui mijicho. Kwa nini? Unity zisiishe. Lakini Mungu waka, we tazama unavyotazama. Kakuwekea malaika kazi yake kuandika tu mema yako na mabaya yako. Tazama unavyotazama wewe. Cha kufanya nini sasa? Cha kufanya ni kumrejea Mungu, hakuna chochote. Yaani usifikirie umezini mara ngapi. Usifikirie umedhulumu mara ngapi. Usifikirie umeiba mara ngapi.
usifikirie ulikuwa unakula bia sana.
Usifikirie kwamba mimi mlevi. Acha. Wewe sema mimi naacha. Narudi kwa Mungu wangu, na Mungu anaga bifu za kuendelea bwana.
Sawa sawa kabisa.
Yaani Mungu unamwasi leo, kesho unamwambia Mungu we, mimi bwana naomba msamaha, Mungu anakusamehe. Anaga bifu za kuendelea hata siku moja. Sasa wewe usifikirie hayo, wewe rudi katika ibada ya Mungu ya kumjua Mungu kweli na kufanya ibada basi. Unajua dunia ni shamba, na shamba hili ni kwa ajili ya kutafuta maisha huko tunapokwenda. Mimi nataka nikwambie ni kweli, ukifeli hapa duniani kutafuta pepo, hakuna mahala pa kutafuta pepo, asikudanganye mtu. Yaani hapa tulipo hapa ndo tunatafuta pepo, ibada, kuswali, kuacha zinaa, kuacha dhulma, kuacha uongo, kuacha mambo mabaya, ndo tunatafuta pepo. Ukishakufa hakuna mahala pa kutafuta pepo, wala hakuna best loser huko. Usije ukasema bwana kule peponi kuna best loser, kuna kiti kile kimepelea pelea, Mungu anaweza kusema Abdalla, nenda kakae kwenye kile kiti.
Na best loser kule.
Hakuna, wala hakuna makaburi ya wazembe wajanja wakasepa, hakuna. Sote tutakwenda pale pale makaburini, tutasubiri kiama pale pale.
Sawa
Uwe na hela usiwe na hela, nguo itakuwa hii sanda tu ndo tunayokwenda nayo pale. Huku nyuma umeacha nini sasa? Sote tujitathmini hapa, ikiwa kila mmoja wetu leo atakufa, kaacha jambo gani la heri nyuma litakalomsaidia kaburini? Lipi kaacha? Tunategemea hitima, sio kwamba mpigiwe hitima ile ndo mwende peponi. Hakuna iko kitu. Hiyo hitima yenyewe ili kufae na wewe ujifae. Sasa wewe hutaki kuswali, si tukusomee dua utaenda peponi?
sawa sawa kabisa.
Ah, mimi shehe bwana, babako kafa, swali atoi sadaka, unaniita mimi kuja kusoma dua. Mi wali na nyama siachi. Na aya zangu tatu, fala sadaka wala swala. Ili jamaa alikuwa kutoa sadaka wala kuswali. Walakin kadhaba watawala, lilikuwa liongo tena alipendi dini. Thumma dhahaba ila ahli yatamatwa, na alikuwa linatembea kwa watu wake kwa majivuno, anapiga mpunga na babako motoni anakwenda. Ah, mimi una pepo ya kunipa wala moto wa kuniingiza, mimi nakupasua tu. Ili dua ikufae na wewe ujifae. Wewe tukikuona una swali swali unafanya ibada hivi, ndio tunasoma hitima pale, Mungu we thawabu mpelekee, zitakuja.
Ndio maana
Ngoja nikupeni mfano kwanza.
Wewe umesajili laini ya simu Tigo, Halotel, Zantel, Voda, lakini mwanamume wewe toka usajili wewe upigi, upigiwi, utumi meseji, utii vocha, umekaa nayo tu, baada ya miezi mitatu inafanyaje?
Ingia.
Inafungiwa ile haifanyi kazi. Miezi mitatu ndo kuna mtu anakumbuka, bora nimtilie bwana Juma bwana 80,000. Kila akituma ile pesa anaambiwa laini unayojaribu kutuma pesa imefungiwa, mzigo hauingii kwa sababu haikuwa active line yako.
Sasa.
Baba, Uislamu na wewe ndo laini yako. Sasa mwanamume toka usajili laini yako wewe upigi, maana uswali. Utumi pesa, utoi sadaka, umekaa tu na laini yako, umekaa nayo tu mpaka unakufa. Siku umekufa tunasoma hitima, Mungu thawabu mpelekee Abdalla. Mungu anatuambia hiyo laini mnayojaribu kutuma thawabu imefanyaje?
Imefungiwa.
Imefungiwa.
Sasa hamna kitu.
Hamna kitu, mzigo hauingii tena.
Hivyo
Kwa sababu wewe huna matendo mema yatakufanya mzigo wako uendelee kwenda.
ni kweli, ni kweli.
Inafungiwa laini yako, haingii kitu. Kwa hiyo ndugu zangu nikuwaseni sana. Tutumie fursa hii, asiye swali aanze kuswali, asiyefanya ibada aanze kufanya ibada. Dunia hii si lolote. Kila mtu atapita katika hii dunia. Sisi tutafika mahala, umri wetu utafika, tutakwenda. Hiki kijiwe hiki, historia tunayosema leo tutakuja kusimuliana hii mbeleni huko. Ingawa wauni siku hizi wanatuletea ujinga mkubwa sana. Alikwenda kuzika Chalambe, afu mimi ndo shehe, kuna msela kafa. Yule msela alikuwa anaenda bichi siku ya sikukuu, gari likawa linachola, akatoka nje hivi hajarudi. Chola! Kuchola hivi kachola, basi yule katokeza hivi hajarudi.
Ile tabia kuchora ile. Hajarudi.
Moja kwa moja. Tuna nyumba yao hapa makaburi kama pale Sheli pale.
Da.
Wana walikuja wakasema mwana kafa kishujaa na atazikwa kishujaa. Mimi sikuelewa ile kauli, wanakusudia nini masela? Yaani kafa kishujaa na atazikwa kishujaa.
Atakufa kijia.
Kweli bwana. Walijaa wavuta bangi sijapata kuona. Kutoka hapa mpaka nyumbani kwao makaburini walipiga magoti wale masela. Msiba kwa wanapelekwa kwa magoti.
Ile jeneza lile.
Jeneza linapelekwa kwa magoti mpaka makaburini. Shehe, unazika kofia yako umeshika hivi sura zote namba A kwa bangi. Unauliza hapa atatoka mtu hapa?
Hapa ndo mtu hapa.
Itakuwaje hapa?
Hebu mwenyewe unakuwa hujiamini.
Ujiamini. Nimeenda kuzika mimi na maisha mwenzangu, tukaingia ndani ya kaburi pale kama dakika 5 tumechelewa, mvua inanyesha. Kila tukiweka zile reli za kuweka zinamongonyoka.
Unamongonyoka.
Dakika 5 msela kaja kufunua shuka, oya kuna mtu anazingua. Yaani kule kukaa kwetu sana, naweza kuna mtu anazingua. Mbona tunachelewa mle kaburini?
Wewe unachelewa, unachelewa kule ndani.
Au kuna mtu anazingua? Sasa kama kuna mtu anazingua ndo mfanyaje? Anazingua nani sasa mwe? Yaweza kuna mtu anazingua? Mimi sijaelewa. Tukazika tukamaliza, tumesha mwisho, tunaotaka kuondoka tunasikia mtu mmoja anasema mwana kaza wako wawili. Kaza wako wawili ndo nini? Mimi sielewi, mwana kaza wako wawili. Mimi namwambia mwenzangu nasikia mimi ndo na wewe. Akamwambia sio hivyo, nikamuiza msela mmoja. Kwa hiyo anasema mwana kaza wako wawili ndo anakusudia nini?
Unakuja nini?
Aambia shehe, huyo anamwambia mwenzia malaika wa adhabu wako wawili hawakazie. Wewe unaweza kuwakazia malaika adhabu wewe? Eti anambia mwana kaza wako wawili. Jamani wasimwambie kitu wale malaika wa adhabu itawakazie. Sasa msiba leo ndio imefika hatari, masela imefika hivyo yani msibani. Wewe ukitaka kujua nenda msibani uone masela. Sasa huu sio ujanja katika dini. Sio ujanja. Kwa hiyo nikuhusieni ndugu zangu. Kikao hiki tutumie kama kikao cha heri. Tukitoka hapa tubadilike. Watu twende tukafanye ibada, watu twende tukaswali, tufanye mema, sadaka kwa wingi. Yaani kila mtu hapa awe, kama mtu anavuta bangi aache. Kama mtu mlevi aache. Mabwana, hakuna kitu kibaya duniani kama mlevi. Motoni, motoni, motoni. Watu watatu wakifa motoni, mmojawapo mude minul khamri, mwenye kudumu katika kunywa ulevi, pombe. Wewe ukinywa pombe mpaka unakufa, wewe motoni. Sijui tumeelewana ndugu zangu.
Umeongea jambo zuri shehe wangu. Hata mimi nakusupport kwa hilo.
Na mtazamaji wa Kishki TV kupitia Mobile Sheikh, kama ambavyo Sheikh Shafi Shomari amekwisha maliza hivyo kutuhusia katika kile ambacho tunakifanya hapa duniani, kila mmoja aweze kujitathmini, lakini pia kila mmoja kwa lile ambalo analifanya hivi sasa, kama endapo ameangukia katika upande mwingine aweze kujitahidi ili kusudi basi awe katika mstari ambao upo vizuri. Na sasa tunaelekea Kijiti hiki kwenye upande wa maswali, na kama ilivyo kawaida kunakuwa na maswali kutokea kwa upande wa watu ambao tupo nao hapa kijiweni, lakini hapo baadaye, mara baada ya kukamilisha maswali hayo Sheikh kujibu, Sheikh naye pia atakwenda kuwauliza maswali matatu, wale ambao watakaokuwa wamepatia watapewa zawadi yao. Na sasa kijiti hiki nimwachie mwenyekiti kwa ajili ya kuendesha zoezi hili la maswali.
Asante sana, nashukuru kwa kuweza kunipa muda na niweze kusupervise hii issue ya maswali hapa, ili yule ambaye hajui chochote aweze kuuliza swali na hatimaye aweze kujibiwa kwa manufaa yake na manufaa ya wengine. Nashukuru sana kwa dawa ulizotupa na imani itakuwa ni mwendelezo, kwa sababu raha ya dawa utoe kila siku Mungu anavyotupa pumzi. Mimi nilikuwa na swali dogo. Shehe, naomba uniambie kwa mujibu wa Qur'an, kinachomtofautisha Mkristo na Muislamu ni nini? Mi swali langu ndo hilo. Kama kutakuwa kuna swali lingine nitauliza kwa mujibu wa majibu utakayokuwa umenipa. Asante.
Swali zuri sana. Kinachotofautisha baina ya Muislamu na Mkristo. Tunapozungumza ni Muislamu ni yule ambaye aliyetamka shahada mbili, kukiri kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mungu mmoja. Huyu anakuwa ni Muislamu. Lakini Mkristo ni yule ambaye wao wana itikadi kwamba bado wanamfata Bwana Yesu katika maisha haya. Sasa niwaombe kwa wale Wakristo na wao kama wapo, basi kuna siku tutakuja hapa tutawafundisha mada bora sana ya kwamba wao sasa na wao wamfahamu mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kutofautisha baina ya Muislamu na Mkristo, kiukweli swali hili huyu bwana kuna kitu kakilenga kidogo. Tunaweza kusema tofautisha baina ya Muislamu na asiyekuwa Muislamu, ambaye kwa kipengele sema kwamba labda kutofautisha baina ya Muislamu na kafiri, si ndio hivyo bwana? Kwa maelezo ya mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad, tofauti ya baina sisi na makafiri ni swala. Umeelewa bwana? Swala ndio inatofautisha baina sisi na wasiokuwa Waislamu, ni swala. Asiye swali manake hana tofauti na wasiokuwa Waislamu. Jamani, tunaelewana? Msiseme tumetukana. Yaani wewe kama uswali, Uislamu wako una mashaka, kwa sababu nguzo katika dini ni swala. Tumeelewa? Swala, inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Swala ndo inakataza mambo machafu na mambo ya munkari. Unaweza kumuuliza mtu hapa Uislamu tushaswali. Kuna mtu mmoja tulimkamata msikiti kwamba bwana, sasa hivi tumeswali magharibi, tukimaliza kuswali magharibi tutaswali swala gani? Akasema itakuwa mashariki. Hajui. Yaani kafata magharibi kafata mashariki. Eh? Kajibu hivyo itakuwa mashariki. Kwa hiyo asiye swali kuanzia sasa aswali. Tumeelewana jamani? Asiye swali aswali.
Haya jamani, asanteni. Lakini kwa mujibu wa jibu nilopata hapa, wale Waislamu ambao waswali ni sawa na Wakristo, karibuni kanisani. Sasa mwingine mwenye swali jamani, mimi ndo moderator mwenye swali.
Kwa majina naitwa Hassan bin Thabit wa Mtoro. Shehe, kuna swali ameuliza mwenyekiti hapa. Nasema kuna swali ameuliza mwenyekiti kidogo kwamba tofauti kati ya asiye swali, tofauti kati ya Muislamu na asiyekuwa Muislamu ni nini? Kwa mujibu wa maneno ya Mtume anasema tofauti ya aliyokuwa Muislamu na sio Muislamu ni swala. Ni sahihi kabisa. Lakini hoja yangu mimi nalenga hapo hapo alipouliza mwenyekiti. Huyu aliyekuwa sio Muislamu akitaka kuingia kwenye Uislamu lazima ashahadie. Sasa je, huyu aliyekuwa Muislamu akitaka kuingia tena, akitaka kuingia huko msikitini, je, kuna haja ya kushahadia?
Yaani aliyekuwa Muislamu akiingia msikitini akiswali tu shahada anaipata pale pale kwenye kuswali. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Kashatoa shahada pale pale. Ndio maana akiambia kiswali tu kamaliza. Kwa sababu ndani ya swala ili swala yake ikubalike lazima atoe nini?
Basi swali langu ni kwamba shekhe, Sababu naambiwa wale ambao wanahukumiwa, sema anayehukumu na sheria ambazo si za Kiislamu ni mafaski. Je, kwa sasa hivi Waislamu ambao tuko sasa hivi ambao tunahukumiwa na sheria ambazo sio zile za Allah, inakuwaje?
Kwanza aya hiyo imekuja katika kipindi ambacho Waislamu wanajitawala wenyewe. Sijui umeelewa kaka, eh? Aya hiyo inafanya kazi mahala ambapo Waislamu wanajitawala wenyewe. Kwa hiyo wakiwa wanajitawala wenyewe Waislamu ndo wanatakiwa wahukumiane kupitia sheria za nani? Za Mungu. Ikifika mahala Waislamu wanajitawala wenyewe, ni Uislamu mtupu, wamekubaliana kushika hivyo. Lakini cha pili, unayehukumu sio wewe, wewe upate dhambi yoyote. Wale wenye madaraka sasa, wale ambao wao wameukamata Uislamu na wao nchi yao inaendeshwa Kiislamu na wao wana madaraka, wasipofanya hizi hukumu ndo wanaingia katika makosa. Sio, umeelewa? Kwanza tujitawale wenyewe, alafu ndo tuleke sheria za Kiislamu. Lakini hiyo sheria yenyewe ya Kiislamu hapa ukileta hapa, sisi wenyewe hapa, mwanae kaiba tumkate mkono atamleta asoboto. Kwa hiyo kwanza ni nchi ambazo utawala wa Kiislamu, kuna nchi ambazo zina sheria ya Kiislamu.
Jamani, maswali yamebaki mawili. Sasa unajua hii nafasi mwenye swali lake aitumie kuuliza swali kwa manufaa yetu. Sasa mwingine mwenye swali ni nani? Asante. Taja majina yako.
Mimi naitwa Deusi Shadila. Naomba niulize swali kama ifuatavyo. Mimi naitwa Deusi Shadila. Naomba niulize swali kama ifuatavyo. Nikifanya hadidu ya rejea ya swali la mwenyekiti lililoanza kusema tofauti ya Wakristo na Waislamu. Na tofautisha kwa kusali. Niliketch point hiyo hapo. Lakini bado swali langu ni kwamba je, unawatofautishaje kwamba hawa wanasali sawa na hawa hawasali sawa? Yaani ili ufanye comparison lazima, yani ili ufuate uwiano lazima uwe na vigezo ya kusema hawa wanafanya sawa na hawa hawafanyi sawa, ili tofauti ipatikane.
Yaani hao wanaofanya sawa na hawa hawafanyi sawa ni nani na nani?
Swali la mwenyekiti la mwanzo kama
Kwa sababu sisi tuko hivi, sisi Waislamu tunapoingia msikitini kuswali lazima tutawadhe. Yaani kila mtu anajua swala yake namna anavyoswali kwa mujibu wa sheria za Mungu. Sasa nataka kujua hao wanaoswali ni Waislamu wenyewe kwa wenyewe au Waislamu na watu wengine ndo tuwafananishe?
Waislamu na watu wengine ndio tunataka tofauti zao.
Sasa tofauti ambayo nimemweleza mwenyekiti ni swala. Sidhani kama Ukristo kuna swala ambayo tunaoswali sisi Waislamu, hakuna hiyo. Maanake sisi swala yetu tunaanza kwa kutawadha, tukishatawadha tunatoa takbira na tunahitimisha kwa salamu alaikum warahmatullah kulia, salamu alaikum warahmatullah mkono wa kushoto. Lakini Wakristo hawana sala ambayo tunayoswali sisi. Wewe ukisema Wakristo wana swala yao binafsi, sizungumzii swala yao, si tunazungumzia swala ambayo Mungu katutaka sisi Waislamu tufanyeje? Tuswali. Kwa hiyo mtu asiposwali ile swala ambayo tunayoswali sisi, huyu sawa sawa na wasiokuwa Waislamu, kwa sababu na wao Wakristo wana sala zao, lakini hatuzijui. Kwa hiyo huyu tunamtoa kwetu kwa sababu hafuati kile ambacho sisi tunachofanyaje, tunachofanya. Na kile jambo ambalo tunalifanya la kuswali ndio jambo ambalo limebeba dini, yani dini yote imebebwa kwenye kuswali. Sijui umeelewa? Kwa sababu ukiswali, swala ndio itakuongoza uache machafu, swala itakuongoza uache mambo ya munkari, swala itakuongoza ufanye mambo mema. Yani mtu akiswali anakuwa garahimu fulani hivi, anakuwa mpole, yaani unamuona swala imemuathiri mnyonge sana anakuwa. Kwa nini? Inamuelekeza katika mambo mema. Kwa hiyo huyu asiyeswali anatupa shaka, wewe uswali jambo jema unalifanyaje? Lakini kwa nini unavunja nguzo? Kwa sababu swala ndio nguzo katika dini. Wewe ukiivunja swala manake umevunja nini? Dini. Kwa hiyo ndio tunawaambia. Lakini mimi nikupeni kitu kimoja vijana, hasa masela. Swala ngumu sana, ngumu sana swala, siwaambie mtu. Kwa sababu ibilisi ndo anakaa pale kwenye swala. Wewe kama una jambo lako umelisahau, nenda kaswali. Wallahi kwenye atahiyatu pale ibilisi anakuletea vile vile kama umelisahau.
Hiyo ni kweli shewa.
Au unaogopa shehe?
Hiyo ni kweli. Hiyo ni kweli kwa sababu watu wengi wanasema kwamba katika swala ndio sehemu ambayo mtu unakuwa umetulia sana. Sasa ule utulivu wako ndo pale ibilisi anapokuja. Anakutoa kimawazo, anakupeleka sehemu nyingine.
Lazima utatoka kwenye swala kama uko makini na swala.
Na yeye lengo lake sasa akutoe ili muwe pamoja.
Sawa sawa.
Unaona? Kuna historia fulani sijui kama ya kweli ya uongo, mtu kaanza tu kuingia msikitini kuswali.
Naam. Hiyo mara nyingi sana inanikuta.
Alipoingia msikitini mswali, ukuta kwa unadondoka ule. Akakuta duka ukuta umefanyaje? Umezuiliwa hivi. Hap.
Naam.
Huwa alozuia ukuta nani mpaka maliza kuswali ukuta kwa dondoka. Ibilisi akamwambia nimezuia mimi. Kwa nini umezuia? Leo kuanza kuswali ufe uende peponi, njoo nje huku tupambane. Kwa hiyo Ibilisi akaona kwamba amsaidie ili asimdondokee ukuta ili nani, akamwambia twende nje tukapambane. Usitake pepo yani kiolela olela namna hiyo. La kweli swala, ukitaka kujua swala ni swala ni swala kweli. Angalia Ibilisi anavyokuingiza katika kukushawishi uache kuswali.
Swala kwa kweli.
Adhana inaweza kapigwa pale, wewe umekaa hapa unakunywa kahawa na upati faida yoyote na kuswali wewe.
Sawa sawa.
Hauna ongopa ndugu zangu.
Kweli.
Yaani unaona kabisa kwanza ukitaka kunyanyuka unajiona wewe mzito.
Unakuwa mzito. Hasa kwa mfano kama mimi ambaye napenda sana swala ya alfajiri. Yaani unaweza ukawa kipindi ambapo uswali unadamka mapema sana.
Kabisa
Lakini kipindi ambacho umeamua sasa hivi mimi nataka nikazane na swala, basi kwa kweli ule usingizi unakopo mzito na mtamu mno kiasi kwamba mpaka unaweza toka ukaamka hivi alafu ukarudi tena hivyo hivyo. Sasa yule ibilisi pale ndo amekukalia
Kwa simu yako mwenyewe unaiweka ili kuamshe.
alamu, ehe, ikuamshe,
Unaamka unaifanya hivi. Unaenda kulala Mara tatu unaitia chini kabisa huko.
unarudi tena kulala.
Na unaweza ukamkosa huyo muadhini kakosea saa hizi bado.
Sawa sawa. Ni kweli, ni kweli. Kama sasa hivi majira yanapokuwa yamebadilika, mimi nimeamka nimekuta kama kumepambazuka, kumbe ilikopo bado swala ilikopo bado saa 11:15 haijafika.
Unaogopa.
Nikasema nishachelewa bwana, bora nisiende. Mimi kuswali napenda niswali jamaa. Sasa lakini kumbe nataka napita pale pale msikitini nikiwa nakwenda kazini, kuta kumbe swala bado. Kabidi naingia. Sasa unakopo sometimes unakuwa mzito sana. Ni kweli unakuwa mzito.
Sawa, siku moja swahaba wa Mtume Muhammad kipofu waone anakwenda msikitini swala ya jamaa asubuhi. Kipofu waone anakwenda swala ya jamaa asubuhi. Anakwenda kuna mahala anatumbukia katika maji machafu. Anaona nishafeli, anarudi nyumbani kubadilisha nguo. Mara pili anatumbukia tena, anarudi nyumbani. Mara tatu akabebwa juu juu. Akaulizwa, wewe unaenda wapi saa hizi? Akamwambia mimi nina shida, nikaeka swali nyuma ya Bwana Mtume Muhammad. Kwambia tatizo lako hilo. Yule bwana akambeba mpaka msikitini, ingia hapo, mimi naondoka zangu. Akamwambia mimi siwezi kuingia. Nitajie wewe nani? Akamwambia mimi nikikutajia atakuwa makubwa. Wewe tosheka. Akamwambia mimi nataka nikujue. Akamwambia mimi ibilisi. Akamwambia wewe sio ibilisi. Ibilisi angechukua kopo la mavi kabisa akanimwagia nisije kuswali. Akamwambia wewe nimefanya vile mimi nina maana yangu wewe. Mimi nimekaa pale na wachelewesha watu kuswali, nilipokuja wewe ukatumbukia kwenye maji machafu. Nikaona ushachelewa. Ulipobadilisha nguo Mungu alikusamehe dhambi zako zote. Mimi naniuma tu unasamehewa. Mara pili ulivyorudi tena pale ukachafuka tena, Mungu alisamehe ndugu zako wote. Mimi naniuma tu unavyosamehewa. Ile mara tatu wewe ungetumbukia wewe, Mungu angesamehe kijiji kizima. Nikaona hapana, we nenda, wengine ni wabaya. Umeona? Sasa ibilisi anakutia ugumu katika kuswali kweli kweli. Ukifanya masiala uswali. Sasa mimi nakupeni wazo moja ambalo mashehe watalipinga, lakini nisikilize mimi. Sote tumeanza kuswali hivyo hivyo. Ujana na kuswali shida. Wewe ukipata asubuhi twange. Ukikosa dhuhuri we fresh tu. Alasiri twanga. Magharibi ukikosa fresh tu. Wewe kipindi unachokipata wewe twanga, usiache. Wallahi wa billahi itafika mahala mwenyewe utajiuliza, kwa nini mimi nakosa kosa vipindi kuswali mimi? Wallahi nuwali matawala, Mungu atakuelekeza hivi. Usikate tamaa. Umeelewa? Sio wote tumeanza hivyo hivyo kuswali bwana. Usikudanganye mtu. Vijana kuswali kugumu vibaya mno, kwa sababu ibilisi ndo anakaa pale anakuambia wewe uende msikitini wewe, uswali wewe. Na hii kuswali kuwazawaza kwenye swali haipingiki shehe, huwezi. Lazima utawaza, sema usitoke sana. Maswahaba wa Mtume wenyewe liliwashinda. Mtume aliwaambia atakaye swali raka mbili asifikirie chochote, nitampa kilemba changu katika vilemba vyangu. Abubakar akasema mimi hapa naweza hiyo. Aliswali mpaka akamaliza. Tuambie Abubakar, ulifikiria nini? Akasema Mtume nilijitahidi, lakini katika tahiyatu ya mwisho akasema Mtume akiniambia kuchagua nachagua chanjani.
Kwa hiyo tena akashatoka tena kwenye swala.
Yaani hasara ndio limekuja lile.
Hapo tena amekuwa ameshatoka tena kwenye swala.
Umeona sasa eh? Kwa hiyo sasa tujitahidini tuswali.
Asante bwana. Karibu.
Sawa, asante sana Sheikh. Swali lilibaki moja. Na nilitaka waeke watu wazi kwamba kuna yule Muislamu ambaye anaswali mara chache na kuna yule ambaye aswali kabisa, ili ifahamike kwamba yule ambaye aswali kabisa ni sana Mkristo au yule ambaye anaswali lakini sio mara kwa mara. Nilitaka yani uwe specific hapo kidogo.
Mimi namzungumzia mtu ambaye hagusi kabisa msikiti, hataki kabisa kuswali. Lakini huyo anayeswali moja moja, huyu ndo tunamtaka tumlinganie sana, tumpe dawa huyu. Arudi katika taa ya Mwenyezi Mungu, ajue madhara ya kuacha vipindi vya swala. Umeelewa eh? Lakini huyu tunakwenda naye, nadhani tukimpiga dawa vizuri huyu tutafaulu vizuri kabisa huyu.
Limebaki swali moja la mwisho ambalo ni swali la tano kwa mujibu wa utaratibu wa hapa. Sasa yeyote aliyekuwepo na swali ni vizuri akatupa faida ili tuweze kunani, kwa sababu tupo hapa kwa ajili ya kukumbushana mambo mema. Sasa yeyote mwenye swali asiogope, aulize, hata kama ameuliza lakini hajalipangilia vizuri, mimi kama na moderate issue nitaweza nikaliweka vizuri.
Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Shehe bana, mimi nina swali, lakini swali langu linalenga hapo hapo kwenye kuswali, haswa kwa waliokuwa Waislamu, watu wazungumzia ambao sio kuwa Waislamu. Kuna wale watu ambao wanaswali lakini ndani ya hizo hizo swala zao kuna mambo mengine ambayo yanafanyika nje na yale yaliyoamrisha Mungu. Je, mtu huyu anakuwa katika fungu lipi?
Sasa huyo mtu bwana, swala yake bado haijamkataza maovu na machafu. Kuna watu wanaswali kwa sababu ya kufichia mambo yao mabaya wanayoyafanya, ambao swala zao wanaswali kwa ajili ya kujionyesha. Sasa ukijionyesha katika swala, maanake sio swala inayokubalika. Swala inayokubalika ni ile ambayo inakuamrisha wewe maovu na kuacha uyaache na kuacha maovu na kufanya mema. Sasa ukikuta mtu bado anaswali lakini anazini, anaswali anafanya hivi, huyo bwana hajatia nia kwenye kuswali, isipokuwa anawaonyesha watu kuna vitu anataka kufanyaje, kufichia katika swala yake. Huyu apigwe dawa sana, atoke huko anapotoka. Umeelewa bwana eh? Mimi nina maswali matatu na nina zawadi katika maswali matatu ya kwa Waislamu wote hapo wataweza kujibu maswali haya, lakini nitapima hasa kile kiwango chetu cha elimu kilivyo. Unaona eh? Alafu nitauliza kutokana na ili swali ambalo nataka kuuliza. Nina zawadi ya watu watatu na nitahakikisha zawadi hiyo inatoka. Swali la kwanza nataka kuwauliza Waislamu walioko hapa. Swali la kwanza ambalo ninalotaka kuuliza, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipewa utume akiwa na miaka mingapi?
Bwana Mtume alipewa utume akiwa na miaka mingapi? Kwa
Miaka 40.
Anasema Mtume alipewa utume akiwa na umri wa miaka 40. Bwana kapata? Wewe ndo shehe wetu kijiweni hapa.
She apewe mwingine naye ajibu.
Nani mwingine anataka kujaribu? Haya, mpe bwana.
Miaka 25.
25. Bwana anasema 40, bwana anasema 25. Mpe na wewe bwana.
Kuna mwingine naye she anajaribu.
Haya, mpe wewe bwana.
Miaka 40.
Miaka 40.
Naye kasema miaka 40.
Mwingine nani anampinga huyu?
Mwingine nani? Ndio hao tu mkuu.
Sawa. Kwa hiyo jawabu kwamba alipewa utume akiwa na umri wa miaka 40. Huyu bwana ndo alikuwa wa kwanza kujibu, ana zawadi yake hapa kutoka Kishki Online TV.
She ningeomba kama itakupendeza wagane, kwa sababu wote walisema miaka 40.
Lakini inawezekana huyu kamgezea huyu.
Wa kwanza.
Sasa ndio maana nika mwenyekiti.
Litakuja swali lingine, hilo swali lingine. Shehe, basi swali linalofuata nitampa kipaumbele huyu ili aweze kupata zawadi.
Haya, swali la pili ambalo ninalouliza. Swali la pili ambalo ninalouliza. Kabla ya kuja Mtume Muhammad duniani, alikuja mtume gani alafu ndo akaja Mtume Muhammad?
1, 2, 3, tuna vidole vitatu hapa.
Tazama kuna vidole vitatu, tazama huko.
Ndio.
Kuna msela hapo, mwana yupo hapo.
Isa bin Mariam.
Kasema Isa bin Mariam. Haya, mwingine amepata.
Amepata. Amepata eh? Au anasemaje bwana? Mpe bwana wewe. Ndio hivyo hivyo.
Kuna mwingine anajibu tofauti.
Kuna mwingine anampinga? Mpe mwenyekiti sasa. Kitabu cha Zaburi We bwana, mbona mapema tu. Kitabu cha Zaburi alipewa mtume gani?
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina anaitwa Hasani bin Thabit wa Mtoro. Kitabu cha Zaburi alipewa Daudi.
Takbir. Amepata huyu bwana. Mwenyekiti, huyu bwana naomba nimkabidhi zawadi. Wapange siku nyingine inshallah, ili tuweze kujumuika kama hapa kupeana dawa mawili matatu kuhusiana na dini yetu ya Uislamu na maisha ya duniani, kwamba ipo siku tutayaacha na tutaelekea katika maisha ya akhira. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Na mtazamaji wa Mobile Sheikh kutoka hapa Kishki TV hii leo, kumbuka tulikuwa hapa katika eneo la Mwembe Yanga Temeke, na tulikuwa katika kijiwe hiki maarufu kama cha wacheza draft, na shukrani sana kwa wote ambao tulikuwepo nao hapa, lakini shukrani za dhati kwa mwenyekiti wangu hapa Mkubwa Mangi, lakini pia na Sheikh Shafi Shomari. Mimi naitwa Khalid Omar, mwenzangu alikuwa ni Yasin Buko. Asante sana, endelea kutazama Kishki TV.
Ni murwa kamili kuwekeza pesa yako kwa ajili ya akhira yako, wala usione haya kutoa kidogo, kwani kuto kutoa kabisa ndiyo kudogo zaidi. Usikose kuichangia Kishki TV, nuru ya dini yako, kwa kile ulichojaliwa, ili yale matamu unayoyapenda kutoka kwetu yazidi kuwafikia. Hauthaminiki utamu wa raha mbele ya uchungu wa tabu. Sasa tusaidiane kwa pamoja kuipa nguvu Kishki TV izidi kusonga na kunoga. Changia sasa kupitia 0746 588 888 na 0789 445 555. Hakikisha jina linasomeka Kishki Online TV. Kishki TV, nuru ya dini yako.